بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ndugu zangu Waislamu na wenzangu katika jambo zima la kutafuta elimu, mwanzo kabisa nitilie msisitizo maneno aliyozungumza aliyotangulia kufanya utangulizi hapa Ustazi Abu Rabi kuhusiana na ikhlas. Ikhlasi ni kitu muhimu sana, kwa sababu jambo la kutafuta elimu ni jambo ambalo lilikuwa adhimu. Itafute ibada ambayo ilikuwa kubwa katika huu ulimwengu, basi hutoikuta kama ibada ya kutafuta elimu. Kwa hiyo kwanza jijue kwamba upo katika jambo ambalo kwa kubwa sana na upo katika ibada ambayo ilikuwa adhimu, ibada ambayo ikiwa itapitwa katika misingi miwili au itakusanya misingi miwili, al-ikhlas wal mutabaa, basi elewa kwamba wewe umechuma malipo ambayo kwa makubwa mno. Kwa hiyo mara kwa mara tuwe tunakumbushana katika msingi huu wa ikhlas. Mimi sina shaka kabisa katika jambo la mutabaa, sina shaka, sote sisi tunamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini shetani mara nyingi huja kuzichezea nafsi katika ikhlas, akazichezea hizi nafsi mpaka akazitoa katika ikhlas, ima kabla ya kitendo au katikati ya kitendo au baada ya kushakumaliza kile kitendo. Sasa hili jambo ni muhimu mno katika maisha yako ewe Muislamu. Ichunge sana ikhlas, jipekue, jikague, jiangalie. Je, kweli ninafanya kwa ajili ya Allah au kwamba kuna vitu ambavyo vimefichikana ndani ya nafsi yangu, inawezekana kwamba mie vimenizidi sijifahamu. Kwa hiyo mara kwa mara kuwa ni mwenye kujikagua katika upande huo, kwa sababu ukiwa unaweza kujidiriki, unaweza kujikagua, unaweza kujiangalia kwamba hapa kuna mapungufu fulani ambayo mimi ninayafanya, sifanyi kwa ajili ya Allah, basi tengeneza, jitakase, kisha endelea na safari yako. Sasa hii ibada ya elimu ni ibada ambayo ilikuwa kubwa mno. Ikutoshe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema kwamba mtu ambaye mwenye kutafuta elimu basi hutakiwa msamaha na vilivyomo mbinguni, ardhini, mpaka samaki katika maji, hata alhitani fil ma'i, au katika baadhi ya riwaya fil bahri, mpaka samaki katika maji wanamtakia msamaha mwenye kutafuta elimu. Hebu tafute ibada ambayo ilikuwa inalingana fadhila zake kama hizi. Yani kila kiumbe unokijua wewe, kule kutoa mguu wako mmoja, wa pili, wa tatu, mpaka ukafika katika maeneo haya, basi kila kiumbe kinakutakia wewe msamaha. Lakini je, hii ibada ambayo unaifanya kweli imekusanya hii misingi? Sasa ikiwa imekusanya hii misingi, basi hapo Ndipo utakaopata msamaha na mengi mengineyo ambayo Allah aliyoahidi katika ibada hii, wewe utakuwa ni mwenye kuyapata. Kwa hiyo nilikuwa natilia msisitizo katika kipengele hicho cha ikhlas. Mimi ratiba ambayo ilikuwa nimepangiwa katika siku hii ya leo ni kitabu Ad-Da'u wad-Dawa lilimam Ibn Qayyim alayhi rahmatu min Allah. Na katika kusoma vitabu wanafunzi ni muhimu sana, kuna baadhi ya vitu wavifahamu mwanzoni. Jambo la mwanzo kumfahamu mtunzi ni nani, mtunzi ambaye alikuwa amekiandika kitabu hicho au kile kitabu ambacho kilichokuwa kiko mikononi mwako unakusudia kukisoma au kusomeshwa. Hili ni jambo ambalo kwa muhimu. La pili ambalo linatakana ufahamu, sababu gani ambayo mtunzi iliyompelekea aandike kitabu hicho ambacho kiko mikononi mwako. Kwa hiyo vitu hivi ukishakuvielewa, ukishakumjua mtunzi ni jina lake ni lipi, kusoma kwake ni kupi, je, itikadi yake ni ipi, je, ni katika maulama wa ahli sunna wal jamaa au katika wale ambao walikuwa munharifun. Na ukishakujua jambo hilo na ukafahamu kwamba sababu ambayo ilikuwa imepelekea akaandika kitabu hichi, baadhi ya kati sababu inakuwa inajieleza katika kitabu chenyewe, na baadhi ya wakati mtunzi mwenyewe huwa anahitaja ile sababu, na baadhi ya wakati kwamba lisanul hal inaeleza hivyo kwa kila ambaye mwenye kukisoma kile kitabu au wale ambao walioishi pamoja na yule mtunzi walijua kwamba shekhe ameandika kitabu hichi ni kwa sababu 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo wanakuja wale ambao akranuhu, wale wenza wake ambao walioishi pamoja, ndio wanakuja kutoa yale maelezo kwamba huyu mtunzi aliandika kitabu hichi kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5 iliyompelekea. Au anaweza akaja mtu akasherehesha kitabu kile akasema hichi kitabu mtunzi hajataja sababu, lakini kuna hali ambazo zinapelekea kwamba kutokana na haya ndiyo iliyompelekea mtunzi aandike hichi kitabu. Sasa katika haya mawili, mtunzi wa kitabu tunamfahamu Ibn Qayyim, na sira yake ni sira ambayo ilikuwa ni pana sana, maelezo yake ni maelezo ambayo ilikuwa ni mapana sana, na sisi hatutoweza kuyaeleza maelezo yote ambayo yanafungamana na sira yake kwa sababu muda ambao nilikuwa nimepangiwa ni mchache sana, na hata nikisema nieleze utakwenda muda na nitoshelezesha kwa hii saa au hizi saa ambazo nilikuwa nimepewa siku hii ya leo. Lakini elewa kwamba yeye ni katika maulamaa wakubwa, ni katika maulamaa wa Ahli Sunna wal Jamaa, na yeye ni min tulabi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni miongoni mwa wanafunzi wakubwa wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kama vile ambavyo alivyokuwa al-Imam Ibn Kathir, na ufahamu wake ulikuwa ni mkubwa mno. Ibn Qayyim, ukisoma vitabu vyake utabainikiwa na hilo, bali hata wanachuoni wanahimiza sana, hususa kwa wale at-talabatu almustafidun wasome vitabu vya Ibn Qayyim, sababu ndani yake kuna fawaidu nyingi sana. Kuna faida za kulea nyoyo, kuna faida ambazo huwezi ukazikuta sehemu nyingine yote isipokuwa unaweza ukazikuta katika vitabu vyake Ibn Qayyim, kwa vile ambavyo alivyokuwa ametabahar. Maelezo yake ni mapana sana, na mimi sipendi kwamba kuyakunjua. Lakini jambo la pili, kwa nini shekhe akaandika kitabu hichi? Wanasema wanachuoni sababu kubwa Ni suala ambalo alikuwa ameulizwa. Ukienda katika baadhi ya chapa mwanzoni kabisa ya kitabu chake kuna swali ambalo kwa limeulizwa, wanasema suila Sheikh al-Imam al-Allama al-Mutqin al-Hafidh al-Naqid Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Sheikh Taqiyuddin Abi Bakr al-Ma'ruf ibn Qayyim al-Jawziyya zadahu Allah min fadlihi. Aliulizwa Sheikh al-Imam, hichi ni cheo ambacho amefikia daraja hiyo ya kuwa yeye ni imam katika masala ya kielimu na sio imamu wa msikiti. Al-Alama tena amefikia cheo cha kuwa yeye kwamba amebobea katika elimu. Kadhalika al-Mutqin, mwenye kufanya vizuri katika masala ya kielimu. Al-Hafidh amefikia cheo cha hafidh, kwa sababu hawa wamelelewa katika elimu na walikuwa ni watu ambao wenye kuhifadhi, na katika kila fani wao wamezingia fani hizo. Shamsuddin, lakabu yake ni Shamsuddin kwa maana jua la dini. Abu Abdullah, kunia yake ni Abu Abdullah, jina lake ni Muhammad ibn Sheikh Taqiyuddin Abu Bakar. Na majina yanakuwa na baraka zake. Ndio maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameutaka umati wake kwamba wanaporuzukiwa watoto kwamba waite wale watoto wao majina ambayo walikuwa mazuri. Huyo ameitwa jina la Muhammad ambalo ni jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna ubaya kujiita kwa jina la Mtume alayhi salatu wassalam, kwa jina la Muhammad. Mwanzoni kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kujiita kwa kunia yake Abul Qasim. Baadhi ya wanachuoni wakasema kwa mpaka leo amelikataza jambo hilo kujiita kwa Abul Qasim, lakini sababu imekwisha kuondoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki katika maswahaba na wengineo wakaita watoto wao kwa kunia hizo za Abul Qasim, lakini mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kujiita kwa kunia ya Abul Qasim, lakini akaruhusu kwa jina lake. Ibn Qayyim aliulizwa swali, akaulizwa ma taqulu sadatul ulama a'immatu din radiyallahu anhum ajma'in fi rajul ibtuliya bibaliyatin wa alima annaha in istamarrat bihi afsadat alayhi dunyahu wa akhiratahu. Wanasemaje wale mabwana wanachuoni maimamu wa dini, Allah waridhie wote kwa jumla, fi rajulin, kuhusiana na mtu ibtulia bibaliyatin, amejaribiwa yeye kwa balaa, wa alima, na akatambua, annaha, kwamba yeye huyu, inistamarrat bihi, ikiwa kwamba balaa hilo litaendelea kwake yeye, afsadat alayhi dunyahu wa akhiratahu, litafisidi dunia yake na litafisidi akhira yake. Swali likaendelea, waqad jitahada fi daf'iha an nafsihi, na kwa hakika amefanya juhudi ya kulizuia balaa hilo, an nafsihi, kutokana na nafsi yake, asiweze kudhurika, asiweze kuendelea ile balaa kuweza kumdhuru, bikulli tariqin, kwa kila njia ambayo aliiona kwamba hii ni njia sawa, hii ni njia ya kuichukua, akaitumia. Fama yazdadu illa tawaqqudan wa shidda, basi hakuzidi yeye isipokuwa ni kuwasha moto, moto kuwaka katika lile balaa na shida kuzidi. Sasa muulizaji anauliza, famal hila fi daf'iha, basi ni ipi hila, ni ipi njia, ni ipi mbinu ya kuweza kupita, kuweza kulizuia balaa hilo? Wama tariqi ila kashfiha, na ipi njia ambayo ya kuweza kutatua, kuondosha mtihani huo? Farahima Allahu man aana mubtalan, basi Allah amrehemu yule ambaye mwenye kumsaidia mtu ambaye alikuwa amejaribiwa. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi aftuna ma'jurin rahimakumullah. Tupeni fatwa Baadaye huyu muulizaji akaweka hadithi kwamba Allah yupo katika kumsaidia mja muda wote itakapokuwa mja huyu yupo katika kumsaidia ndugu yake. Tupeni fatwa katika jambo hili, hali ya kuwa ninyi ni wenye kulipwa ujira. Allah awarehemu. Hilo ndo swali ambalo lilopelekea kuandikwa kitabu kizima Ad-Da'u wad-Dawa, hichi ambacho kitabu kizima. Kwa hiyo shekhe ndiyo fakataba shekhu rahimahullahu taala, ndio shekhe akaanza kuandika sasa kitabu. Kwa hiyo sababu ambayo ilikuwa imepelekea ni hili swala ambalo muulizaji ameuliza. Huyu muulizaji ambaye alikuwa ameuliza huyu, baadaye kapelekea shekhe aandike hichi kitabu, basi ana ujira, imekuwa ni katika sadaqatul jaria yake. Kadhalika na shekhe naye alioandika kitabu imekuwa ni katika sadaqatul jaria yake. Sasa mwanafunzi siku zote akiutengeneza ule msingi tuliokuwa tumeutanabaisha mwanzoni, ajue kwamba anaweza kalifanya jambo akili yake haijafika, lakini ni sababu ya yeye kukiweka kitu dunia ikamalizika, watu wakaja wakaondoka wakamalizika, lakini huku nyuma amekiasisi kitu kinamuingizia katika akaunti yake ya thawabu. Na mwalimu naye vile vile anaweza kakiacha kitu huku nyuma ikawa kinamuingizia katika akaunti yake ya thawabu. Sasa ni jambo ambalo muhimu sana kulizingatia.